Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea. Hii bwana ni moja kati ya habari ambazo ni za moto kweli kweli kutokana na situation jinsi ilivyo. Tunafahamu kwamba Harmonize bwana alikuwa na Kajala kwa muda sana, na inaonekana kama vile mapenzi yaliyopo kati ya Harmonize na Kajala yalikuwa ni ya hali ya juu. Yani Harmonize alikuwa akimpenda Kajala, vile vile pia Kajala alikuwa akionekana kama pia anampenda Harmonize, lakini hawa watu wameshawahi kuwepo katika mahusiano wakaachana kutokana na skendo kubwa tu, lakini baadaye wakarudiana and then wameachana tena. Lakini baada ya hayo yote ni kwamba sasa hivi inavyoonyesha ni kama vile kila mtu ameanza ku move on, lakini japokuwa kwa upande wa Harmonize sasa hivi ametangaza kwamba yuko single na wala hana mpango wa kuwa na mpenzi mwingine, lakini kwa upande wa Kajala yeye alikuwa yuko low key kwa muda mrefu. Sasa baada ya Kajala kuonekana akiwa yuko kimya kwa muda mrefu, ni kwamba hivi karibuni bwana, ni kwamba Kajala ameonekana kama vile kuna vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea. Hii bwana imeanzia muda kidogo, ni kwamba kuna msanii ambaye ni wa Kikongo, huyu jamaa bwana ana asili ya Kongo na Burundi, kwa sababu tumecheki bio yake tumeona pale imewekwa bendera mbili ya Kongo na Burundi. Kwa hiyo huyu jamaa ana asili ya nchi hizo mbili. Ni msanii ambaye anaimba kwa Kiswahili, anaimba Kilingala, anaimba katika lugha hizo, yani mix ya Kifaransa. So ni kwamba ni moja kati ya wasanii ambao wanaonekana kama vile wako serious na kazi zao na kazi, yuko serious na kazi yake, kwa sababu tumemwangalia page yake, amejibrand kama msanii, amekuwa akifanya show, akifanya event, akiperform sehemu tofauti tofauti, lakini pia vile vile amepata umaarufu mkubwa tu huko mitandaoni na watu wengi sana wanamfahamu kwa upande huu hapa wa Afrika Mashariki. Sasa huyu jamaa bwana ni kwamba amekuwa yuko obsessed na Kajala. Yani huyu jamaa yeye amekuwa yuko anam, yani imeonyesha kabisa kwamba alikuwa anamkubali Kajala kupitiliza, kwa sababu ukipita katika page ya huyu jamaa ambao ana followers zaidi ya 166,000 huko Instagram, ni kwamba page yake iko mpaka verified yani. Lakini sasa huyu jamaa ni kwamba tumecheki hapa, tumekagua posti zake, yani kwamba asilimia 80 ya posti zote ambazo ameziposti zinamuhusu Kajala. Yani amemposti Kajala kupitiliza. Nikisema kwamba nisome kila caption ya Kajala ni kwamba hatuwezi kumaliza. Lakini huyu jamaa pia ameshawahi kuvuka mipaka mpaka kuweka picha ya Kajala, akabandika picha ya Kajala katika gari yake na akaandika pale my Valentine. Hiyo ilikuwa ni siku ya tarehe 14. So huyu jamaa kiukweli ni kwamba ni ile tunaweza kusema kwamba anamuhusudu, maana haya sio mapenzi, ni kwamba huyu jamaa bwana anamuhusudu Kajala kupitiliza, yani to the maximum. Ni kwamba nadhani Kajala ndiyo mke, ndio mwanamke labda wa ndoto zake, au ndiye mwanamke ambaye anampenda kupitiliza. So huyu jamaa bwana amefanya interview nyingi tu akiwa anazungumzia hicho hicho hilo swala la yeye kwamba anamkubali Kajala. Huyu jamaa ametoa nyimbo ambayo inamuhusu Kajala. Huyu jamaa amekuwa akimposti Kajala kupitiliza kuliko hata picha zake yeye mwenyewe. Umeona bwana, huyu jamaa ameshawahi kuja mpaka Tanzania, akaenda Wasafi, amefanya interview Wasafi, amefanya interview na Millard Ayo, amefanya pia interview sehemu nyingi sana kwa hapa Bongo. Lakini jamani, kwamba kitu ambacho anachoenda kusema kote huko anapopita ni kwamba yeye anamkubali sana Kajala. Umeona bwana? So sababu ya yeye kumpenda Kajala, anadai kwamba ni msichana mzuri na anamuona kwamba ni msichana mrembo na vitu vingine kama hivyo. Hata siku ya Valentine's aliposti video hii hapa, hebu msikilize hapa.
Ni Saint Valentin, kila mtu anapresente wake mwenye anapenda. Hey, abata kuposte yeah. Mi wangu huyu Mama Kajala, my Valentine. My Valentine Kajala, mtoto mzuri sana, mtoto mrembo. Leo Saint Valentin, bei batasirika, mtajijua. Mukitaka mutukane na mupenda. Oh Kajala. Wewe mtoto mrembo.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho alichokifanya kwa siku ya Valentine's ni kwamba huyu jamaa bwana aliweka mpaka alibandika, sorry.
Leo ni Saint Valentin.
Alibandika mpaka picha ya Kajala katika gari yake pale nyuma. Hii ni parcel by the way. So ni pia vile vile ameachia ngoma ambayo inamuhusu Kajala. Umeona, ameachia ngoma ambayo inamuhusu Kajala. Yani in short ni kwamba jamaa anamkubali Kajala kupitiliza. Yani anaimba kwa series, sasa hivi yuko katika season ya pili ya kumsifia Kajala. Umeona bwana?
Lazima uliwe ndo
So huyu jamaa bwana ni kwamba ameamua sasa apate nafasi au afanye event kwa ajili ya kumkaribisha kabisa Kajala nyumbani kwake. Bwana, kwa hiyo Kajala bwana amefanya ziara kwenda kumtembelea huyu jamaa na ni kitu ambacho kiukweli kimewavutia watu wengi sana na kimemake headline huko mitandaoni. Jamaa anampenda Kajala kupitiliza na inavyoonekana ni kwamba anampenda kimapenzi, kwa sababu huwezi ukawa unampenda mtu tu from nowhere for no reason, hususan mtoto wa kike ukawa mtoto wa kiume ukawa unampenda mtoto wa kike kiasi hiki, obviously ni kwamba jamaa anampenda Kajala kimapenzi. So ni kwamba finally wamekutana kwa mara ya kwanza, Kajala na huyu jamaa anaitwa Mr Champagne, ni kwamba wamekutana na imekuwa ime make headline kiukweli. Sasa hivi watu Anasema kwamba Kajala ameshaanza ku move on. Sasa hivi inaonekana kama vile Kajala sasa anaweza akawa katika mahusiano na huyu jamaa kadri ya siku zinavyozidi kwenda. So walipokutana bwana, mambo yalikuwa ni moto kweli kweli, na jamaa ameonekana akiwa excited, yani amefurahi kweli kweli. Hebu sikiliza hapa jinsi
Fana yote Kajala shafika, mwanamke wa kiana sana, mzuri sana.
Oui, oui.
Wenye batasirika bajitupe mumai. Donc ni soin na soin. Oh, Kajala tubazi bizu.
Yeah, so jamaa alivyoonana tu na Kajala akambusu na nini, umeona? Mambo yalikuwa ni mengi.
Oui, oui.
Nafungulia.
Oui, oui.
Oui, oui.
Oui, oui.
Soin na soin.
Ouais.
Mwanamke wa mzuri sana.
Sana.
Benye batasirika basirike tu.
Wasirike.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimetokea bwana. Huyu jamaa baada ya kumkaribisha Kajala na amekuwa amepost picha nyingi sana karibu Burundi Kajala, umeona? So hapa ilikuwa ni Burundi. Ehe, akasema kwamba mapokezi ya Kajala Burundi pamoja na press conference. Kwa hiyo walifanya press conference vile vile. Ni kwamba mambo kiukweli ni mengi. Yaani mapokezi ya Kajala huko Burundi yamekuwa ni makubwa kweli kweli. Imefanyika press conference kama nilivyokuambia, media ni nyingi kweli zimejitokeza. Na hii ilikuwa ni siku ya Women's Day, yani siku ya Kajala, siku ya wanawake duniani, ambapo huyu jamaa alimuinvite, yeye aliandaa hii party na akamuinvite Kajala kama amemuinvite Kajala kama host wa hiyo party. So party imefanyika bwana, mambo yalikuwa ni mazuri kweli kweli. Hawa jamaa wameonekana wakiwa na chemistry. Huyu jamaa sio kwamba huyu jamaa ametuliza akili, japokuwa anafanya vitu vingi sana vya kushangaza watu, lakini still jamaa anaonekana yuko very focused. So mambo ni mengi. Huyu jamaa ameenda mpaka gym, umeona eh? Huyu jamaa anaitwa Mr Champagne ameingia mpaka gym. Anaonekana sio mtu wa mazoezi, lakini kwa sababu anamkubali Kajala ameamua aingie naye gym. Kwa hiyo wakati Kajala anafanya mazoezi na yeye pia alikuwepo akifanya mazoezi. Picha ni nyingi sana zimesambaa zikimuonyesha Kajala akiwa na have fun, na enjoy, wanaimba, wanacheza na huyu jamaa mziki. Huko mitandaoni picha ni nyingi sana. Yeah, so wameimba bwana.
Kajala, Kajala we Christian Bella Obama.
Huyu jamaa bwana ameimba wimbo huo hapo, ameperform huo wimbo mbele ya Kajala. Ni wimbo ambao unamhusu Kajala yeye mwenyewe. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen bwana. Ukiwa kama mdau, tutazidi kufuatilia hii issue kwa sababu huku Bongo bwana kumeibuka mambo mengi sana. Nitakuletea tena video nyingine nikizungumzia hili swala kwa upande wa huku Tanzania, jinsi wabongo walivyolipokea hili swala. Maana hii bwana imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vimezua mijadala huko mitandaoni baada ya Kajala kwenda Burundi kukutana na huyu jamaa anaitwa Mr Champagne, mtu ambaye yuko obsessed na Kajala, ni mtu ambaye anamuhusudu Kajala kupitiliza. Ukiwa kama mdau unahisi kwamba huyu jamaa anaweza akawa katika mahusiano au Kajala anaweza akaanzisha mahusiano au akakubali kuwa katika mahusiano na huyu Mburundi anaitwa Mr Champagne, au unahisi kwamba tu hii ni kazi au ni project au ni kiki au ni business ambayo wameamua tu kufanya and then hakutokuwa na mahusiano yoyote? Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.